Muda na nimlaumu sana mwamuzi wa mechi ile, pamoja na kupotezwa muda mwingi, yeye akaongeza dakika 6 tu, dakika 6 tu, umeelewa? Na ndani ya dakika 6 hizo, kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye. Labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipiga nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake, amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30 fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria wamesalute kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yaani tunashangilia kombe, lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wakina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.
Asante.